Kwa issue ya website nafikiri imekuwa ni kipindi kirefu sana, wasanii tumekuwa tuna malalamiko kuhusiana kazi zetu zinatoka, lakini watu walikuwa na mamlaka ya kuuza kazi zetu walikuwa kwa namna moja nyingine, siwezi kusema wote, lakini asilimia nyingi ilikuwa kama hazitendei haki katika kuuza. Labda kunakuwa kuna uwazi, mtu nyimbo yako inauzwa alafu hujui umeuza shilingi ngapi. Unaweza tukapewa hela, unaweza kukaa kwa muda mrefu nyimbo ikawa imehit sana, alafu kiasi unachokipewa unaona kabisa kama hichi kiasi hiki mbona kama nilistahili nipate kikubwa kuliko hichi. Ushaona bana. Nafikiri ndio maana ilipelekea hata wasanii wengi kila mtu kufocus na YouTube tu, kwa sababu YouTube ni platform ambayo ilikuwa inaonyesha uhalisia wa kitu, kama umeuza hivi, umepata hichi na hakuna longolongo. So Watanzania wetu, washabiki zetu na watu wengine wa nchi zingine tofauti wako radhi kununua kazi zetu, kutusupport vijana wao kwa sababu wanapenda kazi zetu. Lakini sasa wenye platform wamiliki kwa kidogo kuna vitu wanavizungusha. Platform zingine kununua nyimbo ni tabu sana. Sometimes kama sisi ambao tulikuwa tuna wigo mkubwa, ukitoa nyimbo mtu akiingia mule website na ina crack, watu wanashindwa kununua. So kuna matatizo kadha wa kadha. Mwanzoni nikajaribu kuwasiliana nao na wenye ma website, nawaambia bwana, ndugu zetu kuna hivi na hivi na hivi, mbona nyimbo tunalalamika kupata hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna uwazi hamna, mtu unaweza kukaa ukashangaa ndani ya miezi 6 wanapata 500,000 tu. Ukiangalia kwa mahesabu madogo 500,000 ni uongo. Mtu nimekaa miezi 6 mimi nyimbo napata 500,000 au napata 900,000 ni uongo, kwa sababu unajua kabisa nyimbo inakuingiza hela nyingi. Well, so tukakaa tukaona tunalalamika sana, kwa nini tusitumie hiyo kama fursa? So tukakaa tukaona tunalalamika sana, kwa nini tusitumie kama fursa? Basi tuka fursa, tukatafuta wataalamu, tukainvest hela kutengeneza platform ambayo itakuwa kuwa iko imara, iko stable ya kuweza watu kununua nyimbo. Na kwa sababu gani? Sometimes nilikuwa niko na baadhi ya wasanii nazungumza nao, nikamwambia mimi sometimes nataka kutafutaga nyimbo ya msanii, nyimbo ya zamani, lakini sipati yenye quality kwa sababu sometimes hujui nyimbo zako wanazipatia wapi. Yeah, so nikaona hii itakuwa ni njia sahihi. So tulichofanya cha kwanza kabisa tulitafuta njia sahihi na rahisi ya kuona Watanzania wanaweza vipi kupata nyimbo kiurahisi. Tukagundua sio kila mtu ana account benki. Hivyo lazima tutengeneze mazingira mtu aweze kununua nyimbo kupitia kwenye simu yake. So tukajitahidi kuona namna gani tunaweza kutafuta network zote za Tanzania na kufanya nao mazungumzo mazuri na kuwezekana kuwa nyimbo zetu tunanunua kupitia katika akaunti zao za mitandao tofauti tofauti. Mtu mwenye Vodapesa anaweza kununua na mtu mwenye mtandao mwingine, na ni East Africa nzima mtu kupitia mtandao anaweza. Vile vile tukaweka option ya watu wenye credit card, watu wenye credit card, Visa card, Mastercard, kwa mtu aliyokuwa nje aweze kununua. Unajua kuna watu wako Holland, watu wako America, UK, walitoka Tanzania zamani, au wengine wamezaliwa huko lakini sio Tanzania, au wengine wanapenda kazi zetu lakini wanapata tabu kununua nyimbo zetu kwa sababu hawajui watazipatia wapi. Yaani mtu anakukubali, anakupenda, lakini pakupata nyimbo ni tatizo sana. So itakuwa ni platform rahisi kwa sababu kwanza wale watu wengi waliokuwa nje wametufollow sisi, wanatufuatilia, kwa tukiwatangazia tunapata hapa inakuwa kirahisi. Na ukiangalia sehemu kama iTunes, sehemu kama wanazouza nyimbo zingine Madiza na nini, sio kila Mtanzania anaweza kununua au mwana East Africa, kwa sababu Watanzania kwanza asili yetu hatupendi iPhone. Tunapenda kila mtu awe na simu za kina Samsung na simu zingine za Androids. Kwa hiyo ina maana ndo na zile kama iTunes na nini haisupport katika hizi Android. So watu wanashindwa kununua nyimbo kupitia mule. Na sometimes pia gharama za kununua mule kidogo ni kubwa ambazo Watanzania hazi afford, na ndio maana tumeweka gharama rahisi ya shilingi 300 tu, kila mtu aweze kununua kwa 300 tu. Mbali na hivyo pia tukaangalia tunaweza tukaweka uwepesi gani mtu anaweza akafungua tumeweka watu wapendi mtu akiingia kwenye account anaanza kulogin tena Facebook, mara sijui nini, password, email, watu wapendi. Kwa hiyo tumeweka option mtu akiingia tu ana click nyimbo inamletea options za Kivoda Pesa au za mtandao wake ulipo kununua kiurahisi zaidi. Na mtu akiamua kulogin mwenyewe anaweza kulogin mwenyewe kwa akitaka kufungua, kwa sababu kuna tumeweka option pia mtu anaweza kufungua kuwa na account mule mule, labda akaweka 2000, nyimbo ikitoka tu ana click anabonyeza na download. Lakini pia na watu watakuwa na account mule watakuwa na faida tofauti tofauti, kama kupata alert kama nyimbo imetoka, au kwa wasanii wenyewe, kwa sababu tunatengeneza system ambayo wasanii wanakuwa wanatuma sauti kwa wateja wao ambao wananunua sana nyimbo, kama shukrani sana fulani bana, umenunua nyimbo yangu hivi na hivi na hivi na hivi. So na platform hii imekaa sio kwa sababu ya wasanii wa WCB. Mwanzoni nisiwe mnafiki, before wakati tunafikiria, labda tuseme mimi nilikuwa nafikiria kwamba Kwani tusitengeneze tu platform yetu tukawa tuna naniliu? Kwani tatizo nini? Mbona tuna invest katika mavideo yetu? Basi tu invest, tutafute hela, tu invest tu tufanye kitu hicho. Tukakaa uongozi kina Bosela akasema lengo letu sisi ni kukomboa msanii wa muziki wote kwa ujumla, sio kwa sababu kitu. Kwa ukifanya nyinyi mnafanya kiubinafsi, wakati kuna wasanii wengi ambao wako wanaenda wanashindwa kupata haki zao katika kazi. Kwa hiyo pia inawezekana kutumia platform hivyo, kama mtu uko willing inawezekana. Afu uzuri wa platform yetu sisi ilivyo, mtu anapata kuona download ngapi ameuza. Yaani akinunua hapo hapo yeye anapewa poto ambayo inamuonesha kama nyimbo yako imedownloadiwa na mtu huyu kwa kiasi hichi na jumla ya salio lako ni kiasi hichi, umeuza nyimbo hizi. So hivyo ni vitu ambavyo wasanii wako wanataka kuona uwazi wao na vitu ambavyo tumeifanya. Na unajua mwanzo unapokuwa lazima kutakuwa kuna vitu havikosekani, mistake mara utasikia mara hivi, mara mtu atalalamika. Na tunaomba watu wanapoona kuna tatizo lolote watuambie, hata kwenye page yangu waseme, ili tunawaambia wataalamu wetu warekebishe, kwa sababu tunataka tufanye kitu zuri, watu wapate nyimbo zenye quality na hivyo. So labda kwa wasanii mimi niwaambie hatujafanya kitu hichi kwa binafsi kama WCB. Tumeita Wasafi.com kwa sababu brand ambayo iko tayari ipo na ni rahisi hata kusema hivyo. So ni rahisi hata kuwa search, mtu akisearch Wasafi.com kwa mtu anajua anapata kirahisi. Lakini mbali na hivyo tumetengeneza kwa watu wote, mtu yote ambaye anakuwa na nyimbo yake anataka kuwa na account, kuwa kuuza kupitia Wasafi.com, anaweza kafika ofisini, tunazungumza tu, tunakubaliana katika namna yeye anakulaje na Wasafi.com na kampuni inapataje, basi inakuwa hivyo. Nafikiri ndio ilikuwa lengo letu kubwa, na hatuchagui nyimbo ya msanii yote, msanii yote anaweza kana tukafanya naye, kwa sababu lengo letu ni kila mtu aanze kupata riziki katika muziki. Yeah.
Okay. Sawa, na mtu labda akitaka kununua nyimbo kwenye website yenu ni kiasi gani cha pesa anatozwa?
Well, tumeweka shilingi 300. Kwani tumeweka shilingi 300? Kwa sababu hali halisi ya sorry. Well, tumeweka shilingi 300. Kwani tumeweka 300? Kwa sababu ya hali halisi ya uchumi wetu, na nyumbani ukisema uweke mabei makubwa sio kila mtu ataweza. Lakini kwa watu walio nje na kuuza $1. Lakini kwa nyumbani shilingi 300. Ni mziki wao, mziki wa nyumbani, na maana pia watakiwa wapate kwa gharama nafuu, wajivunie kwa nini wao ni wana mziki wao. So pointi sio kama tuseme tunauza, ni kama wanachangia wasanii wao ili mimi nipate mtu kupata riziki, sio tu anapata jina la umaarufu Mavi mpaka anakufa fulani tu maarufu, lakini mtu anakosa riziki, ndio watu mwisho wa siku wanaingia katika stress ya vitu vingine. Na mtu kupata riziki itamsaidia hata kwenda kushuti video bora, kwa sababu video siku hizi tunachuana na wenzetu wenye maendeleo, wenzetu wenye masoko mengine, alafu wenzetu nchi zao nyimbo wanaoziuza, japokuwa huko wanauza hela nyingi, sisi tunauza hela ndogo tu. Ni kama mchango wa shabiki ambaye anamchangia msanii wake, kesho aweze kutoa video nzuri, aweze kufanya kazi yenye ubora, production ya ubora. Hata akiamua kusema mtu afanye nyimbo na mtu kama Nicki Minaj, aweze kuafford kufanya. Umeona bwana? Nafikiri ndio ilikuwa point, na nitasikitika sana nikiona eti kuna mtu ambaye anachukua nyimbo alafu au anaomba nyimbo ile kwenye WhatsApp au kwenye Bluetooth. Haiwezi ku make sense, hatuwezi kuendelea. Umeona bwana, atakiwa ndio mtu wa kwanza kuhimiza, na kama mtu unampenda shabiki wako, unampenda msanii wako, kweli unamshabikia, basi ingia download nyimbo yake. Umeona bwana, na shilingi 300 tu. Alafu mbali na hivyo pia kwa namna moja au nyingine hii platform itasaidia kwa sababu tuko tunafuatilia kuna kiwango cha kodi ambayo pengine serikalini, so inakuwa ni urahisi hata watu wa kodi kuona kabisa kama wazi kama sanii zimeuzwa hivi na msanii kiasi hichi amelipa kwenye kodi, msanii imeenda kwenye msanii. Na tunatengeneza system ambayo itakayokuwa kila baada ya mwezi tunaonesha kabisa kama fulani ameuza kiasi hichi, fulani ameuza kiasi hichi. Achana zile takwimu za uongo uongo, mtu anakuambia eti fulani ameongoza kuuza, kauza shilingi ngapi? Eti ukafanya hivi, unaonaje? Kwa kipaza na msanii anapokuwa amefanya kazi na au amekuwa yuko registered au ameanza kufanya, ameingia mkataba na Wasafi.com, anakuwa anaona mauzo yake kabisa, namba zake ameuza ngapi kwa siku na amepata ameuza mauzo ya kiasi gani. Na kwa anapokuja kupokea mshahara wake, eti mshahara wake, anapokuja kupokea malipo yake, anajua kabisa malipo yangu mimi ni kiasi hichi. Na pia tunaongea, tunakuwa kila mwezi tunaweka fulani ameuza ndio maana wenzetu wa Marekani wanaweza kusema kama fulani ameuza kiasi hichi, kwa sababu vitu vinakuwa vina uwazi. Huko kwetu kwa swala wazi hamna, watu wanakuwa nao, hata kama anaweza kuacha wazi anaficha msanii asione ili msanii amdhulumu. So nafikiri sisi kwa sasa hivi tumeona muda tulishakuwa tena basi masuala ya kudhulumiana, Tumeanza kidogo, lakini tunaomba wadau watusupport, wananchi watusupport sana, na wasanii wenyewe kushikamana. Hii platform haijakaa kwa sababu ya Diamond, haijakaa kwa sababu ya Harmonize, Rayvanny, sijui Rich Mavoko, sijui Kwendalini au wana WCB. Ni kwa msanii yote ambaye anataka kuja tunazungumza, hatuchagui msanii yoyote. Ya, na tunaomba wananchi wakafollow page yetu imeandikwa wasafi.com, ndio page ya hiyo platform. Kuna maelezo mengi zaidi pale, kila swali wao watakuwa wanauliza, watakuwa wanaelekezwa pale. Kwenye Twitter hivyo hivyo, kwenye Facebook hivyo, wasafi.com.
Okay, sawa. Na mpaka sasa hivi viewers wangapi kwenye nani yako? I mean, ulivyofungua labda kuna kitu gani ambacho umekiona?
Ukiangalia tu, kwa sababu hatujaanza ku promote kusema kwamba eti nenda kachukue nyimbo, tumetambulisha tu website kama bwana, website yetu sasa hivi tunakuwa tunapata nyimbo zetu hivi, lakini mwamko wa watu kununua nyimbo zetu umekuwa ni mkubwa. Na nafikiri sifikiri kama ni sahihi kusema sasa hivi, lakini mimi nataka baada ya mwezi kuisha tunaweka wazi kabisa kama Diamond aliuza kiasi hichi, Harmonize aliuza hichi, labda Chege aliuza hichi, labda unasema Nikki wa Pili aliuza kiasi hichi, unasema Babeli Nani aliuza kiasi hichi. Yani kwa yote ambayo tutakuwa tunafanya, tutakuwa tunasema na kio wenyewe ameturidhia itakuwa safi, kwa sababu mwingine labda atataka umtangaze. Lakini kwa watakubali tutakuwa tunaweka, kwa sababu uzuri kwamba inakuwa tunakatwa na kuna percentage ambayo inakuwa inaenda TRA. Kwa hiyo ina maana inakuwa kupitia sanaa wasanii wanalipia kodi hapo hapo, ushaelewa? Lipa kodi kupitia hela yako. Kwa hata mtu anaenda kukilemu kama nimeingiza kiasi hichi, kwanza unakuwa proud, unakuonesha kabisa, kuonesha wazazi nyumbani kama mnaweza kuachia watoto wakafanya muziki, kwa sababu muziki mtu anaweza kupata riziki. So ndo kikubwa nafikiri ni hicho, ni watu kutusupport na waanze kununua kazi zetu au vipi bana, kwa shilingi 300 tu, wasafi.com.
Okay, kwa kuongezea hapo.
Sawa.
Ni mpaka sasa hivi labda wasanii wangapi ambao wako wanatakiwa kujiunga au ni wasanii wangapi ambao tayari wameshajiunga ambao nikiingia sasa hivi wasafi.com naweza kudownload nyimbo zao?
Kwa kiukweli kwanza niwashukuru wasanii wengi wengi sana sana, wengi sana, kwa sababu unajua si kama tujafanya hichi kitu, tulifanya research kwanza. Tulifanya research ya kuangalia kwamba wasanii wanakwamishwa kwenye kitu gani katika platform. Kwa sababu mimi ni msanii na mimi ndio mtu ambaye nakutana na hivyo. Kwa hiyo tukafanya research zetu tukamwambia bwana hapana, wasanii hawataki hivi na hivi, wanataka hivi na hivi na hivi na hivi. So wasanii wengi wengi ambao kabisa ambao wasanii wetu pendwa katika nchi, wengi tushakubaliana, tushafikia nao vikao na tushafikia nao pazuri, na kuanzia kesho inshallah nyimbo zao zitaanza kuwa kwenye platform, watu wataanza kuziona. Siwezi kusema ni nani na nani, lakini watu waangalie, lakini karibuni wasanii wote. Sometimes unaona na post picha niko nao ofisini na nini, so karibuni wasanii wote tu wamekuja, kwa sababu kama nilivyosema ile platform is just iko under Wasafi Limited, lakini sio imekaa kwa sababu eti kumfavor Diamond, kumfavor nani, hamna. Kila mtu ni platform yake ambayo ya kuuza muziki. Imefika time ya sisi wasanii kujikomboa, yani katika kitu chetu sisi wenyewe, yani tufanye sisi wenyewe, tuache masuala ya kudhulumiwa na vitu kama hivyo. Nafikiri ndio ilikuwa maalum hii platform.